Indeed, Siaya County is also mourning right from the breaking of such news yesterday and today. Indeed, from the background, somebody might think that it is activity as usual. But speaking to the residents, they are saying there is nothing, anything close to usual. They're just upholding Baba's last wish, which was he should, in any case, even the family that has requested that he should be mourned in peace. I've been walking around the CBD today, looking at businesses operating as usual, passengers boarding vehicles, Mama Mbogas have already opened up, and every other one place or another, you'll see people grouped in groupings following on the live proceedings that is happening right in Nairobi with the journey, the final journey of Baba. But nonetheless, I've been speaking to a number of residents. They have told me something key that is visible all over is something they are calling the oboke, which is the leaves which everyone is carrying. You find these leaves are being carried by people who are walking peacefully around the streets. Also, you find the leaves being carried by anything that is mobile, like vehicles, even including our vehicles, we were forced to put one of them. And also looking at the boda boda riders, they also have the oboke. But also even business places, where Mama Bongas are operating, also shops, everyone is putting that as a symbol of peace. That's what shows what the kind of way residents of Bondo Town are really mourning Baba. Nonetheless, I cannot express it very well, more than they wish. And here I have a couple of residents who really wish to express themselves out. Ndugu, karibu sana kwa NTV, would really wish just to tell us what do you think we've observed since yesterday? What is the turnaround in Bondo Town?
Yes, welcome. Thank you, thank you. I'm Collins Maraji Lumumba. Okay, I'm a resident of Bondo, but I work in Siaya County. For now, we are so sorry about the demise of our hero, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. We are saddened and we are really mourning since yesterday. It's not been so easy that no operations on, no jobs going on as usual, being that we are still mourning our hero. As we watch on the televisions, we see our hero just landed today in the morning, and we are just eagerly waiting for his arrival in Bondo, which I think things are just moving because he has not arrived. But as we can see in Nairobi, how the tensions are and the things are moving, I'm taking it that it's going to be doubled the way it is right now in Nairobi. So we are just eagerly waiting for our hero to arrive in Bondo so that we can take the body home.
You're saying that things might be double in Bondo, considering already there are some hindrances that have happened with the planning in Nairobi. Is there fear in Bondo that these might be interfered with? Are you already having tension as residents of Bondo?
Yes, we are mourning, but we are mourning peacefully. We are not having negative tensions, but it's just a normal morning that we as the residents of Bondo and close to where the hero was coming from and was raised, we are just mourning, being it's a very sudden demise, and it occurred at the time that we were not expecting. You know, if you are informed about illness of someone, and it takes sometimes, then you develop some, you start preparing yourself. But the way it came, and even last week we had some news that he's doing well, and we were expecting him back in the area by yesterday, I mean in the country. And again, we just get an information negative to what we were expecting, that our hero has just gone. It really pained the community, and we as the residents and as the Luos and as Kenya and entire world, we are not happy about it, and we are very sad. And I'm just taking this opportunity to say sorry for the entire family, for the friends, and for the entire nation, and for the entire world, being he was a world hero, that the demise was not planned. It was something that just occurred, but occurred in a way that no one was expecting.
Well, not being expecting, that is just one of the residents. I can see a couple coming up, maybe just to speak with you, brother. You can tell us, starting with your name, Well, residents of Bondo, he's expressed clearly that there was a program, 3-day program. Our residents, what is your feel about the situation, and are residents of Bondo now worried with what is happening in Nairobi?
Okay. Kwa majina mimi naitwa Wino Steven Omondi, mfanyikazi wa Bondo. Tangu baba kafa, sikukuwa na imani au upendo kwa moyoni mwetu kama mfuasi wake. Tuko na uchungu sana, na tangu baba akafa hakuna kitu yenye inaendelea Bondo. Vitu zimesimamisha, uchungu inapozidi, tuko tu kama mfuasi wake. Lakini naweza sema hivi, hata Biblia alituambia mwenye alikufa hajapotea. Akikufa alikufa na Mwenyezi Mungu, ameenda kuishi na Baba mbinguni. Mimi kama mfuasi wa Baba Raila Amolo Odinga, tumeomba hata kama ameaga, tumeomba kwa familia ya Baba Amolo tukae na imani kwa upendo na watulie watulivu na kamiliza kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Thank you so much. Well, indeed, some of the sentiments from residents of Bondo Town. Brother, I would wish to talk to you, and starting with your name. Have you been following the program that is happening right now, right from Nairobi, since the body of Baba arrived?
Yes.
Okay, starting with your name, maybe you can just tell us, as a resident of Bondo, considering Kisumu and Bondo are part of his final resting journey, are residents of Bondo comfortable with what is happening? If not, what is your take so far, and what would you wish to the government?
First, I'm called Richard Ochenya. I'm a worker in Bondo. And we are not happy with what is happening. We are very because we are mourning the we are go, because we are mourning the giant of democracy. Baba has led the Luo nation and the entire world very well. Asante.
Asante sana. Brother, you can start with your name and then tell us, as a resident of Bondo, since yesterday, we are seeing the mood kind of has turned somber. What is your feel throughout the entire situation? How have you been handling it?
Yes, kile mimi naweza sema kwa majina naitwa Sami. Lakini kile naweza sema kifo cha baba imetushangaza sana kwa kifo cha baba. Manake ni kitu hatuku expect. Kwa upande wangu mimi siku expect. Jana kama tutapata message katika Bondo ati baba ameaga dunia. Ni uchungu manake ukiangalia ya kwanza tuliposikia Ida akiongea alisema baba ako sawa, baba anasikia vizuri, baba ako very well alipoongea Migori. Ida akasema baba angekuwa mgonjwa angepeleka baba hata Migori. Kwa hivyo baba si mgonjwa. The same another day Oburu Odinga akaongea brother yake, real brother, akasema baba ako sawa kabisa. Alafu kile kinachoshangaza, unajua alikuwa anasema baba ako sawa, akituambia baba atakuja hata na Ruto atakuja hapa Siaya. Kile tushangaza asubuhi tunasikia ati baba ameaga dunia, mpaka nilistuka nikasema na uongo. Nikaongoja kuconfirm. Kuja kwa Radio City na tukusikia chochote. Nation ndio baadaye tukaenda kwa Nation TV tukasikia baba amekufa. Ambaye mimi kwa yangu sikusikia vizuri. Nikasema guy, imewezekanaje? Ama alikufa kitambo na wanatudanganya, ama baba ameuawa. Na kama wangeua jamani, si wangeua mtu mwingine badala ya baba jamani. Sasa hivi tubaki namna gani? Ukiangalia Bondo, hatuna hata TV ya kujua nini inatendeka Nairobi ama nini inatendeka Kenya nzima. Hapa Bondo tungekuwa hata na TV moja, kila mtu angekuwa anaangalia TV nini inatendeka. Ukiangalia Bondo utapata kila mtu ameconcentrate na simu. Unanunua data ndio ujue nini inatendeka kwa simu. Unanunua data ndio uangalie. Ukiangalia tena kwa upande zetu za TV ama Nation ama simu ama hizi simu, nyinyi tungejisaidiaje? Orengo ama Chanda MP ama Orengo governor angetuwekea TV tuone chenye inaendelea kwa Kenya, sio kuona na macho kuangalia ma TV. Kama nyinyi wananchi mtusaidie, lakini kifo cha baba sisi kama fans wa baba imetushangaza. Mimi imenishangaza, hata nimestuka, siku expect. Na kama ni hii watuambie nini imefanya baba. Manake baba kusema kweli Mimi kwa upande wangu nasema baba ameuawa, sio kifo cha kawaida.
Labda, just sorry, brother, what just to ask you, do you think this should be the situation in terms of monitoring? Have you been following up on today's program as pertaining to Baba's final resting journey?
Yes, I follow from hiyo kitu, from tuanze kwanza jana asubuhi. Jana venye hiyo kifo ilitokea, nilikuwa kwa TV mpaka jioni. Mpaka jioni tulikuwa kwa free. Una focus kwa TV. Usiku tulikuwa tuna focus baba wanaenda India kumtoa ama ilikuwa namna gani? Tukaangalia mpaka tukaona venye masista wanafanya, wakamweka pale ule prime wa India akaleta maua akaweka kwa sanduku, bado nilikuwa na follow. Ndio baadaye tukaona kina Oburu kina nani wakaenda kutoa baba India. Asubuhi bado saa 11 tunaambiwa baba na kwenda. Nilifollow, nilikuwa na follow mpaka dakika, mpaka baba kashuka, bado na follow kwa TV. Lakini Bondo, mali unaweza kuja Bondo ukae uangalie kwa TV, ufollow kama uko Bondo, hakuna. Una follow kwa data. Data ikiisha unanunua. Data ikiisha unanunua. 21 hour unanunua data. Beti inaisha unaenda kutafuta simu. Beti saa hii simu yangu sina. Nimenunua data ikaisha ikazimika. Nimeenda kuweka kwa charger, naenda kuangalia kwa TV.
So, brother, just to ask you the final question, what is your expectation considering Bondo will be part of the final program as we rest Baba?
Ile kitu ile kwa stori za baba siwezi ongea. Manake najua hata saizi Kenya nzima tukiweka eulogy ya baba, na kuambia hata huwezi soma eulogy ya baba. Inaweza andikwa siku tatu au huwezi soma eulogy ya baba. Kwa kila mahali alikuwa mtetezi. Manake akisema kama ni holiday ni holiday. Now this time hata niambie, saizi nani atatusaidia? Saizi hata kama ulisikia wakisema piga miguu, baba alikuwa anasema hapana. Piga hivi huwa. Sasa nani atatufanyia? Jamani nani? Kwa hivyo mimi hakuna kile naweza sema. Naweza ile kitu mimi naweza sema, tafadhali Kenya tumebaki vibaya. Tafadhali tupate tu mtetezi kama babu yule anaweza akatusaidia, atusaidie. Sasa tunafanya program, tunaangalia hata sasa tunashindwa tutaenda mpaka wapi. Lakini mimi ningependa kuomba at least kama wanatusikia, tafadhali watupatie yule mtu ambaye anaweza akatuokoa. Sasa hii tumebaki hakuna mtu anaweza akatuokoa. Katika Kenya hakuna mtu sasa anaweza akatuokoa kama baba. Maana akisema right ni right, akisema left ni left. Sasa hii sasa nani atatuambia right na left? Ni nani?
Well, indeed, that's some kind of an outcry that we've been experiencing all the way from Bondo town since morning, considering we've been taking rounds and realized that most of the residents really are complaining that they needed a place to be viewing these, considering most of them probably are watching through their phones. That is cost incurring. We've gone to places like restaurants where most people are really assembled to watch. You could see small groupings of people also assembling to watch these. I think there's more residents who would wish to talk to us. Brother, kuja uzungumze na sisi. Thank you for speaking with NTV. Please, just briefly, what is, as a Bondo resident, briefly, yes, please, starting with your name, just tell us what is your feel and take.
Yeah. I'm Samuel Ndagahenda. I'm Samuel Ndagahenda. I'm from Bondo. I've voted 4 times. Then, what is too sad that we've lost a hero. This is Baba's town and this is Baba's ground. And it is nothing that we can do. We've lost a hero. And our hero, even our leaders have not come here in Bondo to show us what is happening. We've just heard it. We've watched it and we've seen it on TV, radios, at Baba is dead.
Well, thank you so much, brother.
Not.
Well done. I mean, being informed, I'm supposed to hand over back to you. Well, this is the outcry of Bondo residents. Indeed, they are complaining that most of their leaders have not really touched base with the ground so far to really inform. But my colleague, Karanja, who is on the other end, really has informed us that Oburu Odinga will be on his way here to continue as part of the preparations towards the final send-off of Baba here in Bondo. Well done. We'll be handing over to you. We are still in the streets. We are monitoring together with the residents of Bondo. For now, back to you in studio.
Thank you very much, Macharia Mbugua.